Kwa hiyo katika hatua ya mtu na mtu au kiongozi kwa kiongozi, ijulikane kabisa kama binadamu sina chuki, sina hasira na mtu mwingine yeyote. Lakini vile vile iwe wazi kabisa kwamba katika nchi, katika taifa kuna misingi ambayo inaongoza siasa. Na siasa inapofika inaongozwa na misingi ya propaganda, inaongozwa na misingi ya upotoshwaji, matokeo yake ni vurugu. Hakuna siasa safi ambayo inakwenda kwa propaganda, kwa udanganyifu, kwa ulaghai, na matokeo ya siasa ya aina hiyo ni kuleta vurugu kubwa katika taifa. Nimekataa hayo yote. Kwa hiyo ninapojitokeza leo, nataka nianze kwa kusema mimi sikuwa likizo. Ndio mengi ambayo yameandikwa na yamesemwa na viongozi wangu. Mimi sikuwa likizo, sikupewa likizo na mtu yeyote, sina barua yoyote ya kwamba naenda likizo. Kilichotokea ndio kile ambacho nataka kwa kifupi kwanza nikieleze. Kilichotokea, ndugu zangu, niliamua kuachana na siasa. Niliamua kuachana na siasa. Na kimsingi kazi hiyo ilitokea tarehe 28 mwezi wa 7 usiku, majira ya saa 3 usiku, baada ya kuona kwamba yale yanayofanyika ndani ya chama changu hayakuniridhisha na sikukubaliana nayo. Sasa naposema hilo, ni vema pia nika rewind, nikarudisha mkanda nyuma, ili ule upotoshwaji wa pili kwamba kinachotokea Dr. Slaa alikubaliana nacho toka mwanzo, alishiriki kutoka mwanzo katika hatua ya kumleta Mheshimiwa Edward Lowassa ndani ya Chadema. Nataka nieleze, ni kweli nilihusika, nilishiriki katika majadiliano toka dakika ya kwanza, lakini niliweka msingi toka dakika ya kwanza, na ndio tofauti ya watu ambao hawaelewi kwamba unaweza kushiriki kwenye mazungumzo ukaweka msimamo wako, ukaweka msingi wako, na maendeleo ya mazungumzo yanapoendelea ukafika mahali hukubaliani, basi kwa kuwa wengi katika demokrasia wanashinda kwa wingi wao, wewe ambaye unaamini katika msingi ni lazima uachie ngazi na kurudi nyuma.